Co.ke. Tukiachana na hayo basi ni kwamba Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Hospitali ya Rufaa ya Kisii zinaendelea na hamasisho dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Mpango huo unadhamiria kuwafanyia uchunguzi wanawake ili kuzuia maambukizi na kuhakikisha wanapata tiba mapema. Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko katika hospitali hiyo na hivi sasa tunaungana naye ili aweze kutupasha mengi kuhusiana na ugonjwa huo wa saratani. Kwako Crispin.
Na Mwanahamisi, nipo ndani ya hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo hii leo Wizara ya Afya kwa ushirikiano na washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wameandaa hafla ya kufanya ukaguzi dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mifuko wa uzazi. Na hapa kama unavyotizama nyuma hapa niko na baadhi ya wale ambao ni washikadau katika hospitali hii ya rufaa ya Kisii. Kuna manesi na vile vile tuko na waziri ambaye amesimamia idara ya afya. Atuelezee tu katika shughuli hii ambayo inaendelea katika kaunti ama ndani ya hospitali hii ya Kisii, hali ikoje, umuhimu wa kina dada kupata kukaguliwa dhidi ya ugonjwa wa saratani ni upi?
Kwa majina anaitwa Leah Bwari Ogega, waziri wa afya Kisii County. Wakati huu nataka kuongelea maneno ya saratani kama vile mwenzetu amesema hapo awali. Hii mwezi wa Januari ndio mwezi ambayo tunasherehekea ugonjwa wa saratani, hasa hii kwa upande ya mfuko ya uzazi ya mama ambayo kwa kimombo tunaita cervical cancer. Huwa ni kitu kinaendelea nchi yote, na hii wakati huu hii ni raundi ya tano, that is the fifth period ambayo tunasherehekea hii ugonjwa. Na kusherehekea inamaanisha ya kwamba ni ukumbusho ambayo tunajipea, kwa sababu sio kitu kizuri, ni ugonjwa ambayo lazima tuzingatie njia ya kuweza kuikinga. Hapa kaunti yetu ya Kisii tuliweza kusherehekea hii ugonjwa kwa county hospital yetu ambayo ni Kisii Teaching and Referral Hospital ambayo inahudumia wagonjwa wengi sana, ndio maana tukaichagua. The last 2 days tumeweza kuzingatia kuangalia wamama, kuwapima na kuweza kuona kama wenye wako na ugonjwa tunaona wanafanya namna gani. So our chief aim ama lengo letu kubwa ni kwamba kwa miaka 5 tunatakikana kuwa tumeangalia wamama 190,000, lakini in the last 1 year tumeweza kuangalia 19,000. Na ukipiga kwa hiyo miaka 5 ni kama tutafika kama nusu hivi, ambayo pia si mbaya sana, lakini nayo ni si mzuri sana.
Asante sana. Nataka kuzungumza na afisa mmoja katika hospitali hii atuelezee tu wanapofanya shughuli ya ukaguzi ni nini haswa huwa wanazingatia na ni shughuli ambayo huwa inaathiri kina dada ambao wako umri wa miaka mingapi hadi mingapi na umuhimu wake.
Kwa majina naitwa Sister Mercy Mose. Mimi ni muuguzi kwa hospitali ya Kisii Teaching and Referral Hospital, na mimi ndiye ninayefanya uchunguzi wa kansa ya mfuko wa mama, na tunaanza kufanya uchunguzi kuanzia miaka 15, wanaitwa reproductive age group, kuanzia miaka 15 hadi miaka 49. Hawa mama wote wanafaa kufanyiwa screening. Na screening inapofanywa ni vyema, sababu mama akigunduliwa mapema kuna matibabu. Sababu tumegundua kwamba hii cervical cancer ndio the second killer of cancers worldwide. Sasa tunapowafanyia screening, wale wanaopatikana wakiwa na ugonjwa huo ama chembechembe za saratani wanapata matibabu hapo na hapo. Kuna preventive measures ambayo wasichana kuanzia miaka 9 hadi 14 wanadungwa vaccination inayoitwa HPV vaccine, ambayo inazuia hao wasichana wanapokuwa active sexually hawawezi kupata huu ugonjwa wa saratani. Na kuanzia miaka 15 hadi 49 tunaanza kuwafanyia screening.
Cervical cancer screening ni kufungua njia ya uzazi, tunaangalia, alafu tunatumia methods mbili. Kuna moja inaitwa VIA na ingine inaitwa VILI. So tunatumia acetic acid, ukipaka kwa njia ya uzazi ya mama utaona hizo chembe chembe za kansa.
Tukimalizia tu tunataka kuzungumza na mwanadada mmoja hapa atuambie yeye akiwa mmoja wa wale ambao wamefika hapa ili kupata huduma hizo, ni nini ambacho kilifanya wewe kufika katika hospitali hii?
Kwa majina naitwa Elizabeth. Nimeingia hapa hii level 6 Kisii County. Nimeingia hapa kwa sababu ya hiyo ugonjwa ambaye ni hatari, na hiyo ugonjwa sana sana inaumiza wamama vile daktari amesema. Sasa ndio maana nimeingia hapa, mimi na hata mtoto wangu tulikuja na yeye tuangaliwe tuone kama hiyo shida iko, sababu hiyo shida ikijulikana mapema inatibiwa mapema na inakuanga na stage 1, stage 2 kama hii kansa ya nyingine. Sasa ikijulikana mapema inatibiwa mapema. Sasa hivyo ndio tulikuwa tunasema hata wale wamama wako huko nyumbani, akipata nafasi ya kuingia hosi ni free, kupima ni free na kutibiwa ni free.
Asante sana. Na Mwanamisi, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo. Wanasema unapojitokeza mapema ili kukaguliwa dhidi ya ugonjwa huo wa saratani inakuwa na umuhimu si haba, hususan kwa kina dada na vile vile kina wanaume pia wanahimizwa kujitokeza ili nao pia waweze kukaguliwa dhidi ya ugonjwa huo wa saratani. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kuangalia kile ambacho kinaendelea ndani ya hospitali hii kuhusu masuala yanayofungamana na vita dhidi ya ugonjwa wa saratani. Kwako tena Mwanamisi.
Na